Mwenye mwivu ajinyonge. Asante waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuna wakwe zetu kutoka Mbeya, familia Ngaleme iko hapa, lakini sio vyema pia nao tukawatambua wale wachache ambao wamebarikiwa kuja kuwakilisha wengine walio wengi. Basi niombe familia ya Ngaleme, karibuni sana. DJ walete. Asante DJ. Haya sasa, nyinyi wengine wasindikizaji mkaketi, mtatambulishwa na mwakilishi mmoja. Haya baba, karibu sana, tuwatambue wale wachache ambao wamekuwakilisha wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunge mkono pale ulipo. Amina, maana ni furaha na shangwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kutoka Mbeya. DJ, sisi tunaitwa Ngalele, ukoo wa Ngalele. Mimi ninayezungumza hapa ni baba mdogo wa Angela, naitwa Sanke. Lakini pia tumeongozana na baba na mama, naomba asimame pale walipo waweze kupunga mkono. Asante. Pia kuna shangazi zake, naomba asimame waweze kupunga mkono shangazi popote ulipo. Asante. Mama zake wadogo pale ulipo, hebu simama punga mkono. Mama mdogo. Asante. Baba mdogo kama upo, pungeni mikono baba wadogo kama mpo. Asante. Haya, wajomba zake kama mpo. Basi pia kuna dada zake, naomba msimame dada popote mlipo, dada zake. Dada zake Angela. Asante. Pia kuna wadogo zake, simameni pale mlipo wadogo zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wifi ambaye labda namuita wifi upande, naomba asimame pale alipo. Pia kama yupo ambaye sijamtambulisha, hebu simama. Kaka, si nisema kaka zake wasimame? Kaka zake wasimame, punga mkono pale mlipo. Asante, asante. Kama kuna mmoja labda majirani, labda wafanyakazi wenzie, hebu simama pale ulipo. Asante sana DJ. Na kama kuna mtu umemsahau, ni ruhusa kusimama pia ukapunga mkono.
Asante, asante, asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukiangalia ratiba yetu tunaenda kupata nasaha, tunaenda kupata maneno mazuri kabisa kutoka kwa wazazi wa pande zote mbili. Tukisoma maandiko matakatifu, maandiko yanasema, sasa sikia sauti yangu, nitakushauri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa sikia sauti yangu, nitakushauri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Twende tukapate maneno ya ushauri kutoka kwa wazazi wa pande zote mbili, ili ndoa njema ambayo leo ilifungwa iweze kuishi na baraka tele. Niombe sasa nimkaribishe mzazi kutoka kwa Lupyana. DJ, lete mzazi kutoka kwa Lupyana. Vigelegele. Ha! Twende. Twende. Ha! Ha! Hey! Asante, asante, asante. Yatosha, wazazi mkapumzika sasa. Tumwache mtumishi wa Mungu awe.
Haleluya.
Kwanza niseme neno hili, nianze mbali kidogo kwamba dada, ninakushukuru umeniheshimisha unaponiita kwenye shughuli za watoto. Mungu akubariki. Mage, okay, naye ameniheshimisha, ameniita kwenye shughuli zenu. Vijana, Mungu awabariki, mnaniheshimisha nami nawaheshimu na Mungu awabariki. Lupyana John Lupyana, jina lake yeye ni Lupyana John Lupyana. Wachungaji wamesema maneno mengi sana. Mimi sijui mlianzia kwenye send off nako wamesema maneno, lakini ninachojua mimi, wakati unaoa, katika maneno 100 unayopewa unaweza ukashika 20. Sasa shida yako ni mke. Shida yako ni mke, mwende zenu. Wachungaji watasema wewe na sisi tutasema wewe, shida yako wewe ni mke. Mimi nilipooa nalikumbuka neno moja alisema mchungaji aliyenifundisha ndoa. Napenda na wewe nikwambie hilo, hilo ndio la kwanza. Nitasema kati ya mawili au matatu, lakini la kwanza ni hilo. Aliniambia kwamba mkikaa hivyo inaonekana kama watakatifu vile, lakini akaniambia mkikaa miezi 6 kabla hamjakosana mna matatizo ya kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakaa na mke wako miezi 6 hamjapishana, wote mna matatizo ya akili. Maana yangu ni hii kwamba John, ujue huyo ni mwanadamu 100%. Kukosea lazima atakosea, lazima. Lazima atakosea, sio malaika. Sasa akikosea ni mke wako, akikosea haiondoi maana ya kuwa ni mke wako. Kuna wakati ulimuita nani, si dani, si nani, akikosea bado ni dani, akikosea bado ni angel, akikosea bado ni mpenzi wako, akikosea bado ni mama watoto, akikosea bado ni mama wa nyumba. Kwa hiyo jambo la kwanza umheshimishe kwa jinsi ya kwamba andiko yanasema, MC ni mpenzi sana kusema maandiko. Maandiko yanasema hivi, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo mambo yakivurugika katika nyumba yenu, wa kwanza kulaumiwa mdogo wangu Lupyana ni wewe. Umeshindwa kukaa na mke wako kwa akili, kwa sababu kukosa lazima atakosea. Kazi kubwa ni kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. La pili ambalo nitaka kusema ni hili, ndoa ni ya watu wawili. Na mchungaji alisema ndoa ni ya watu wangapi? Ukiona umeanza mtu wa tatu, hata awe ni mzee wa kanisa ambaye ni mwaminifu kuhesabu sadaka peke yake, bado unamuingiza mtu wa tatu, unaleta mdudu ndani ya ndoa. Halo. Mimi twende kwa mchungaji, bado unakaribisha mdudu ndani. Ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Ni fedheha kwenda kwa mchungaji ama kwa mzee wa kanisa kwenda kumshtaki mke wako. Ni fedheha. Malizeni wangapi? Huyu au si wasimamizi wa shauri tu, na wao wana ya kwao. Unaenda kwa mchungaji unafikiri leo kuna nafuu, unamkuta naye ana ya kwake na mke wake, hayawezekani. Kwa mzee wa kanisa ndo kabisa. Kwa hiyo ndoa ni ya watu wawili, wewe na mkeo, malizeni. Mtu wa tatu ni mdudu. Mawifi. Mawifi. Mwenyewe yule mchoyo mchoyo na mkono mchoyo mchoyo. Mawifi. Usipeleke maneno yenu, maneno ya nyumba yako kwa mawifi, kwa mzee wa kanisa, kwa mchungaji, si kwa nani. Wewe na si mmesoma nyie? Si mmesoma?
Una degree unampelekea mzee wa kanisa standard 7, unategemea kushauriwa na mtu na degree yako. Mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ni kwamba hakuna njia, hakuna dawa ya ndoa, ni neno la Mungu. Dawa ya ndoa yenu ni neno la Mungu. Kama mdogo wangu John, Biblia ukitoka Jumapili unaiweka mpaka Jumapili mpaka ishike vumbi, ndoa yenu haiwezi kusimama. Never. Ndoa yenu haiwezi kusimama. Mama huyo unamkumbusha Biblia isishike vumbi. Jumapili mkirudi, ambia mwenzangu uliandika nini na wewe uliandika nini? Ah, tusome tena. Hiyo ndio dawa peke yake ya ndoa. Dawa peke yake ya ndoa ya watu wawili ni neno la Mungu liitwalo Biblia. Mungu awabariki. Some Biblia, muendelee kuzaa, zaeni sana. Katika Mwanzo mlango wa 9 anasema lakini ninyi zaeni sana. Usifanye nani uzazi wa mpango. Nyie kina Mdegela upande wa John wachache sana. Never, never mpango. Pirikichi. Biblia imesema zaeni sana. Mungu awabariki, awape watoto wema, mpate kazi, mfanye maendeleo yenu ukishirikiana na mama, kwa sababu yeye ni kiwiliwili, wewe ni kichwa. MC alisema ushike mkono. Yeye ndiyo kiwiliwili, mke wako ndiyo miguu ya kutembea, mke wako ndiyo mikono ya kukamata. Na kichwa tu una masikio, macho, pua na nini, lakini yeye ni miguu, mabega, hipsi, kila kitu, firigisi, sijui moyo, sijui nini, ni yeye.
Makofi, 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 makofi.
Haleluya. Bwana wabariki.
Tumtoe baba sasa, tumtoe baba. Baba usiondoke. Njooni tumtoe baba.